Washington. Idadi ya vifo kutokana na dhoruba kali iliyopiga kusini, kati na mashariki mwa Marekani ikiandamana na upepo mkali na vimbunga imepanda hadi watu 22 huku wengine kadhaa wakijeruhiwa. Msemaji wa shirika la usimamizi wa masuala ya dharura katika jimbo la Tennessee, mojawapo ya majimbo yaliyoathirika pakubwa tangu mvua kubwa zilipoanza Ijumaa, amethibitisha vifo 7 vinavyohusiana na hali ya hewa. Kulikuwa na vifo vya watu 15 vilivyoripotiwa katika majimbo ya Arkansas, Mississippi na Alabama katika upande wa kusini, Indiana na Illinois katika eneo la kati magharibi na jimbo la Delaware la Atlantic ya kati. Gavana wa Arkansas Sarah Huckabee Sanders ametangaza hali ya dharura na kuamuru jeshi la ulinzi wa taifa kusaidia na juhudi za uokozi. Amesema amezungumza na Rais Joe Biden ambaye ameahidi kuharakisha msaada wa serikali. Paris. Zaidi ya polisi 1,000 na zimamoto wamejeruhiwa katika maandamano na vurugu kote Ufaransa. Hayo ni kwa mujibu wa waziri wa mambo ya ndani Gerald Darmanin. Ufaransa imekumbwa na migomo na maandamano baada ya Rais Emmanuel Macron na serikali kupitisha mipango ya kuongeza umri wa kustaafu hadi 64 kutoka 62. Darmanin ameliambia gazeti la Ufaransa la Journal du Dimanche kuwa kulikuwa na matukio 2579 ya moto na mashambulizi 316 kwenye majengo ya umma tangu maandamano hayo yalipoanza mwezi Machi. Hakutoa idadi ya waandamanaji waliojeruhiwa, lakini amesema maafisa 36 wanachunguzwa kwa tuhuma za matumizi ya nguvu kupita kiasi. Darmanin amepinga tuhuma kuwa polisi waliwashambulia waandamanaji na kutumia nguvu kupindukia. Alisema polisi walihitajika kuingilia kati katika maandamano hayo ya amani yaliyogeuka kuwa vurugu. Vyama vya wafanyakazi vimetangaza siku ya 10 ya migomo na maandamano ya kitaifa Alhamis wiki ijayo, huku serikali ikionyesha dalili za kutosalimu amri kuhusu mageuzi hayo mapya.